Kubadilisha hali yako, na jioni ya leo Mungu ako hiari kukusaidia mahali ambapo uko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo
Shika.
ninashukuru Mungu sana, ninashukuru Mungu sana jinsi vile wimbo umetuambia ya kwamba njooni, njooni.
Unajua unatembea na
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema songea, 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 baraka inakungojea. Songea, songea, baraka inakungojea. Mtu wa Cheptais, songea mahali hapa, baraka, maana Yesu yuko hapa kubariki maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa jioni hii usongee karibu. Songea, ninakungoja. Wewe ambaye unasikia sauti hii, songa, songa mahali uko, songa, songea, songea uone matendo makuu ya Mungu jioni ya leo. Kwa hivyo kwa pamoja,
Mrudishe kando.
songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Songea, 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 baraka za kungojea. Kwa hivyo baraka zinakungojea. Songea mtu wa Cheptais, Mungu anakupenda na kuna mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Kwa hivyo ningependa tu tushangilie Bwana tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana watu wa huko. Haleluya, haleluya, huko, haleluya, haleluya. Nipungie mkono kama unasikia sauti hii, punga mkono wako, watu wa pande hiyo. Amen. Bwana awabariki sana. Ushangilie Bwana mtumishi wa Mungu anapokuja katika jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Mko wazima? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema nawekwa barabara. Bwana asifiwe. Oh, muongeleshe sign language. Pande hii Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ndio nasema asifiwe. Asante, asante. Na pande hii mko? Haleluya. Hao wame nini? Wako sawa. Huko chini Bwana asifiwe. Mko salama na mko mbali, kujeni, kujeni, kujeni.
Yeah, come, come, come. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao mmejifunika, Yesu ako wapi? Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya baraka ya mvua. Amen. Inaitwa Cheptais. Ni muhuri. Ya, inaitwa seal. Ya. Wale ambao wanashughulikia hii vitu, hii feedbacks at least zipumue. Nisikie. Nataka tusikie neno la Mungu jioni ya leo. Kuwa na haraka sana, kwa sababu neno linasema hii siku ya leo itakwisha saa 6 usiku. Sasa mwavuli yenye ungenifunika nayo, usikuwa tunayo hapo, ufunike hiyo. But nataka nipate tiba. Na hii. Haleluya. Nataka tuombe jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Pokea sifa, maana jioni hii ni siku ambayo umeifanya. Baba, tumekushukuru tangia asubuhi, maana tunajua umepanga mema na mazuri kwa ajili ya watu wako. Yesu uliyemtuma, ulimtuma kwa ajili ya wanadamu, na sisi ndio hao wanadamu. Tunaposhirikisha watu wa Cheptais, ninaomba Mungu kwa Baba, tenda yale uliyokusudia kuyatenda, neema ya wokovu isambae, roho wa ushawishi atembee, na sauti yako isikike Bwana kwa uwepesi. Naomba Mungu lugha ambayo itaeleweka na watu wako, na mwisho wa yote Mfalme, tunakurudishia utukufu kwa jina la Yesu tunaamini na kuomba. Pasa sauti amina nzuri.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tumekuwa hapa Jumapili ambazo zimepita, hii ni ya 4, na leo hii ni Jumapili ya mwisho kwa awamu hii. Si kwamba tutarudi, lakini kwa leo ni Jumapili ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu limekuwa likihubiriwa hapa, na wale wa eneo hii nina hakika mmekuwa mkisikia. Kwa hivyo mahali ulipo nyumbani ama karibu unatusikia, naomba utupe muda wako kidogo. Lakini hata hivyo sisi ndio tumetoka mbali, mwenyeji ako home. Kwa hivyo ambaye ako home hana haraka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Na mjue ninawangoja. Hakuna speaker hapa. Na hakuna ile speaker.
Haleluya. Ninalalamika kwa sababu sihubiri leo na niende mbinguni. Nahubiri na kesho tena nitahubiri. Kwa hivyo hii sauti lazima ikae mzuri. Sasa wacha hao wanapoendelea. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5, aidha kwa rununu ama kwa Biblia ya kufungua kwa ukurasa. Kitabu cha Warumi sura ya 5. Haleluya. Tunasoma mstari wake wa 5 kuendelea. Mstari wa 5 kuendelea.
Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 5. Cha Warumi 5 mstari wa 5. Na tumaini halitatahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Rudia hiyo mstari vizuri.
Na tumaini halitatahayarishi. Tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu.
Amen.
Amen.
Tumaini haileti majuto.
Amen.
Lakini inategemea unamtumainia nani. Maandiko inasema ya kwamba tumaini katika Kristo haileti kutahayarika, kumaanisha haujutii. Ni mahali pa kuweka tumaini. Amen.
Amen.
Na hivyo wote ambao tuko hapa na wanaosikia kutoka mbali, wengi ama binadamu huwa na matumaini kadhaa, kwa sababu kuna vitu vingi ambao hujifanya kuwa majibu katika maisha.
Lakini neno linasema tumaini katika Kristo halileti majuto, kumaanisha unamtumainia na mwisho haujuti kwa nini ulimtumainia. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tuna ujasiri wote kusimama Cheptais ili tuseme ya kwamba huyu Yesu tunayemhubiri hatujaribu, tumemuonja, tumemsikia, tumemuona na tuna hakika kwamba kumtumainia haitayarishi.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Next inasema vipi?
Na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Mstari wa 6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Amen.
Amen.
Tulipokuwa hatuna nguvu, Kristo alitukufia sisi tuliokuwa waovu. Na pengine ninaongea na mtu ambaye bado uko katikati ya maovu.
Yes.
Leo niruhusu niseme ya kwamba kupatikana kwa uovu si dhambi. Hiyo haitakaa nzuri sana ama ya ufasaha sana, lakini hiyo ndio ukweli. Amen.
Amen.
Maana mtu hachagui kuwa mwenye dhambi. Hiyo pia ninajua mtu huenda hata kubaliana nayo, kwa sababu wakipata mwizi wanamwambia wewe, mbona uliiba? Na ukweli ni kwamba yeye ni mwenye dhambi. Kabla mtu hajakuwa mtenda dhambi, yeye ni mwenye dhambi. Na dhambi kwa uwepesi ni kutengwa na Mungu, sio kuiba, sio kuzini, sio kufanya usherati.
Uh-huh.
Kukuwa muovu ama kusema kwamba nani ni mwenye dhambi, maana ametengwa na Mungu. Na ukitengwa na Mungu ni kama umetenga mti na ardhi.
Uh-huh. Yes.
Mti ukitengwa na ardhi ukauka.
Yes.
Samaki ukitengwa na maji hufa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyasi ikitengwa na maji na ardhi ama mchanga hufa.
Yes.
Na hivyo binadamu aliyetenganishwa na Mungu amekufa rohoni, ilhali anaishi asilini.
Yes.
Ni kumaanisha uwezekano ni mkubwa mtu awe tunamwona saa hii, lakini ni mfu, kwa sababu neno linasema dhambi huleta unyonge. Maana tumesoma ya kwamba tulipokuwa hatuna nguvu.
Yes.
Sijui kama tulisoma hiyo na wewe.
Uh-huh.
Tulipokuwa hatuna nguvu, ni vizuri kujiuliza ni nguvu ya nini?
Uh-huh.
Ni nguvu gani yenye Yesu alipokuja akatupa? Haleluya! Maana Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah. Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Tukiangalia hiyo tunaweza sema kwa uwepesi ya kwamba baliana ili wapate msamaha na ondoleo la dhambi.
Uh-huh. Yes. Amen.
Wakati Mungu aliumba mtu, kuna maandiko nitanukuu, unaweza andika mahali, kwa sababu ya mvua sitasoma zote, lakini nitanukuu ilivyo kwenye maandiko. Neno linasema katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ya kwamba na Mungu akasema, haya na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wa kufanana nasi, na wao watawale juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kitambaacho kinachotambaa juu ya nchi. Mstari wa 28 maandiko inasema, na Mungu akawabarikia na akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze na kuitawala nchi, mkatawale juu ya samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ukienda katika sura ya 3 Mwanzo mstari wa kwanza, maandiko inasema Na nyoka alikuwa mwerevu kuliko hayawani wote aliyowafanya Mungu. Naye akamwambia, msile matunda ya miti ya bustani. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ambaye leo watu wanamtoroka, nataka unipate. Wanamtoroka kwa nini? Wanamwogopa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata tu usiku tu jambo litokee yenye hukutarajia. Kwa mfano, kapanya kakimbie na kapige vitu chini. Wengine utasikia Yesu, wengine utasikia mama, wengine unasikia shetani, shindwe, shindwe. Kumaanisha, haleluya. Unajua hapa tujapatana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akitembea kwa nyumba yako usiku na usikie miguu, haleluya, mjasiri kuliko wote hataongea, atatembea achukue position, ikiwezekana amfikie.
Amen.
Lakini muoga, we nani? Na adui akisikia ukisema tu nani, anajua unauoga.
Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba, haleluya, aliyewekwa ili ya sasa ninaweza hubiri mpaka saa 3.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ya unajua sauti ikiwa mzuri inanisaidia nisitumie nguvu nyingi, ndio tuende masafa yote mpaka tuombeane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nakuambia hii unyonge ambao maandiko inasema kwamba wakati tulikuwa hatuna nguvu, Kristo alitufilia. Inamaanisha nini? Ni nguvu gani ambayo hatukuwa nayo? Haleluya. Na nimekurudisha penye mwanzo wa mianzo, Genesis, yani mwanzo wa mambo yote.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba hata nyoka alikuwa kiumbe. Amen. Na hao ndio Mungu alimwambia, umbrella ingine itafutwe, hii ifunuliwe, nataka nisikie hii tuta, ama toa leso ama jacket. Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa nyoka anaongea na Hawa. Haleluya.
Hallelujah.
Niulize wadada mlio hapa, nani saa hii nyoka akikuja kwako utasimama na useme unatakaje? Inua mkono. Tuko tuna mmoja ambaye tutauliza baadaye maswali ingine, maana huenda. Haleluya. Wengi mtafanyaje? Nyoka tu. Haleluya. Fanya nini? Okay, imepotea kwa nyumba na stima ikapotea na simu haina moto na hauna mshumaa na kiberiti pia hauoni na imepotea. Unahama nyumba. Yaani nyoka imekufukuza kwako kabisa. Asante mama, umeokoka, uishi milele. Kwa sababu mtu atajaribu, kwa sababu ni mhubiri, anidanganye danganye, lakini uhalisi wa mambo, wengine hata mjusi kafiri, wengine hata dudu manyoya. Amen. Akiona tu wai, na ukweli ni kwamba atajikuna, maana wengine wako hata na allergy ya kuona. Amen.
Amen.
So maandiko inasema ya kwamba kwa siku hiyo mama, mume akiwa kando, aliongea na nyoka, wanajibishana. Hii inakuonyesha uwezo yenye Mungu alimpa binadamu kuhusu kila kitu.
Amen.
Lakini wakati binadamu aliasi na akajitenga na Mungu, alikosa nguvu ya utawala.
Mm.
Ndio mjusi kafiri nafukuza mtu kwa nyumba, chura. Amen. Saini na watu wananisikia. Kesho asubuhi uamke upate mlango ukifungua hivi na unakutana na chura ambaye amepasuliwa na wakawekea mayai ya kuku kwa tumbo na anaangalia juu kwa mlango. Kuna watu hawatatoka nje. Yeah. Atakuwa jela hata kama hana breakfast, kwa sababu kilichowekwa tutawale imetutawala.
Na ndio neno likasema katika Warumi sura ya 5 mstari ilikuwa ni wa 8 ama wa 6.
Wa sita.
Ikasema ya kwamba hatuna nguvu, Kristo alitufilia sisi wenye dhambi. Endelea tuone hapo mbele kidogo.
Mstari wa 7 Biblia inasema, kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Amen.
Amen.
Yesu kutufilia msalabani hakufa kwa sababu tulikuwa wazuri. Alikufa kwa sababu tulikuwa wabaya.
Yes.
Na ubaya wetu ulitutenga na. Kwa ufupi sana. Amen.
Amen.
Wakati Adamu alitenda dhambi na Hawa mkewe, wao ndio chanzo cha ulimwengu kujaa binadamu. Hadi maandiko inasema hata sisi ni uzao wa Adamu.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ni kumaanisha kila mtoto binadamu wa kawaida ana DNA ya Adamu. DNA ni chembe-chembe yenye wao wanapima kuthibitisha mtoto wa fulani kama ni yake.
Yes.
Wanachukua damu, any liquid from the body. So maandiko inasema ya kwamba Yesu kifo chake alithubutu kufa kwa sababu ya wenye dhambi. Maana tungekuwa wema tungemgusa Mungu. Naomba tuelewane hapa.
Yes.
Mungu ni mtakatifu na neno linasema hawezi kugusana na dhambi.
Yes.
Penye dhambi iko akaribi. Na dhambi ikatutenga naye. Wale ambao mnaandika maandiko, andika Isaiah 59 verse 1 and 2. Neno linasema dhambi zikatutenga kati yetu, hatuwezi mguza na hatuwezi kutufikia. Hawezi kutufikia.
Yes.
Na huku shetani ametupwa kulingana na Ufunuo 12 mstari wa 9 kuteremka. Unaweza anzia kwenyewe, but inaanzia 7, inaongea kuhusu vita ambayo ilikuwa mbinguni. Mungu akatazama binadamu akaona hawa watu shetani atawamaliza, na wakijaribu kuniomba hawawezi nifikia kwa sababu ya asili ya dhambi. Neno linasema Yesu akazaliwa bila mwanaume. Hapa sasa unajua uzuri leo hamjakaa chini. Hii inamaanisha mko alert. Na kama wenye wamekaa wanafanya mlale, mtasimama wote. Bwana asifiwe. Mbegu huwa na mwanaume.
Yes.
Mama anapokezwa mbegu na anabeba na analeta mtoto. Amen. Ndio maana utasikia mama akisema nimemzalia watoto. Yaani alinipa nikalalia mayai nikatoa mtoto. Kwa hivyo Kaini na Abili walikuwa kwa kiuno cha mtu anaitwa Adam. Amen.
Amen.
Hawa hakuwa na shida katika mwili wake. Na maandiko inasema Mungu akamwahidi katika Mwanzo 3 ya kwamba nitaweka uadui. Aliambia nyoka, sorry. Alimwambia nyoka, nitaweka uadui kati yako na uzao wako na kati ya mwanamke na uzao wake. Ilikuwa inatabiri kuhusu Yesu. Husikii hilo jambo akiambiwa Adamu, aliambiwa Hawa, kwa sababu Mungu hangepitia Adamu kuleta Yesu, maana Adamu alikuwa amenajisika kwa asili ya uasi.
Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema Isaia akatabiri akasema, na bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto, na huyo mtoto ataitwa mtakatifu wa Mungu, ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Yes.
Ukifika Mathayo 1, basi ikatimia. Malaika Gabrieli akamjilia Mariamu ambaye alikuwa bikira. Bikira inamaanisha mambo mawili. Kiroho inamaanisha utakatifu. Kiasili inamaanisha ambaye hajamjua mume. Haleluya.
Haleluya.
Malaika akamwambia utazaa, utakuwa hivi na hivi. Mary akamwambia itakuwaje na sijamjua mume? Kwa sababu kwa akili ya mtu lazima uwe na mume ndio mpate mtoto.
Yes.
Akajibu kiakili, na malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakufunika.
Uh-huh.
The Spirit of the Lord will overshadow you.
Yes.
Na kutokana na huyo Roho kitazaliwa kitoto ambaye ataokoa ulimwengu na dhambi zake.
Yes.
Mungu akahepa mwanamume akapitia mke ili alete mbegu yenye haina unajisi, yenye inaweza gusa Mungu pande moja na ituguse wenye dhambi, itupatanishe.
Uh-huh. Uh-huh.
Kama hujasikia hiyo, kuna kasietani anakaa ndani yako. Yaani kama kufikia hapo uko nje. Na ndio maana tumekuja. Maana shetani hana nguvu tena kwa sisi.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akathubutu kufa kwa waovu kwa sababu aliona na uovu wetu hatutawahi muona Mungu. Akasema wacha niende mtakatifu nisiye na hila, ili kupitia. Sitafundisha mengi, nataka tuende mahali fulani na Mungu atatubariki. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Yes.
Hatukuwa na nguvu. Amen.
Amen.
Jioni ya leo nataka nikubaliane na mtu wa Cheptais. Amen.
Amen.
Siku moja walishika mwanamke akiwa anazini, wakamletea Yesu. Kenye inanistua kidogo, mtaniruhusu tu maana mimi ni binadamu. Mtu akifumaniwa akizini, mara nyingi wanakuwa uchi.
Yes.
Najiuliza walimleta uchi ama alikuwa na nguo? Lakini hiyo maana tujaambiwa tusitafute.
Mm-hmm.
Wakasema mwanamke huyu amepatwa kwa uzinifu akitenda. Na Yesu akasema sawa, akajiinamisha akachora chini. Alipoinua kichwa akasema, kati yenu mwenye hajawahi tenda dhambi hata moja awe wa kwanza kumtupia jiwe. Yaani mwenye si mdhaifu.
Uh-huh.
Tusiachane hapa.
Uh-huh.
Mwenye si mdhaifu, mwenye hajalemewa na dhambi.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah. Naweza kukutembeza kwa Biblia yote, wale ambao hawakuwa na nguvu.
Uh-huh.
Maandiko inasema ya kwamba akaruchwa. Neno linasema kila mmoja alikuwa anahukumiwa kwa dhamiri zake.
Mm.
Akishahukumiwa anaenda bila kuuliza, tulileta pamoja hata tuende pamoja. Kila mtu. Na leo hii vile ninaongea, hili neno usisikize na jirani.
Yes.
Jirani anaweza kuwa yeye amekuja kuona umbrella nyekundu, na wewe Yesu anataka kusaidia.
Yes.
Maandiko inasema, haleluya, Yesu katika kufa kwake kwa ajili yako na mimi ilikuwa atuondolee udhaifu.
Hallelujah.
Ninarudi pale kwa udhaifu.
Yes.
Udhaifu huu, amen, inafanya mtu anafanya kenye hataki.
Amen. Uh-huh.
Yeah. Ukiwa kwa kanisa, kuna wale ambao huwa wanatubu kwa Mungu, kuna wale wanatubu kwa mtu, kuna wale wanatubu kwa vitu, kuna wale wanatubu sirini. Lakini utapata kila binadamu anayejiita kwamba ni wa Mungu, kuna wakati huwa anatubu na kuongea.
Uh-huh.
Kwa nini anatubu? Anasema nisamehe. Ndio useme usamehewe, una mambo mawili. Kama we ni mnafiki, unasema usamehewe kwa sababu kuna kitu unataka. Lakini kama we ni mwaminifu, unasema usamehewe kwa sababu kenye umejikuta umefanya haukutaka, lakini udhaifu imekuingiza.
Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anayevuta bangi, juzi nikaona vile elimu bila Yesu ni zero. Mzungu mmoja, hawa wagonjwa nini, Madaktari wa lungs nini respiratory system wanaitwa nani? Bas, hao wenye wanatibu vifua. Ni mmoja wa wale sugu mwenye anaweza fanya upasuaji wa kifua. Lakini wakati wateja wamekuja, anatokako nje apige puff kadhaa, ndiye arudi atibu mapafu. Hii inaonyesha elimu hiyo haijamsaidia.
Yes.
Licha amesoma, ana udhaifu. Haleluya.
Hallelujah.
Neno linasema ya kwamba Yesu alitufilia kusudi tuwe hai, yeye akae kando, tupatane na Mungu. Nataka usome mstari wa 18 kwa haraka tafadhali.
Sura 18 Biblia inasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika tena kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Adamu alipokosa, kila binadamu alikosa. Huwa ninaenda matanga, nasikia kama ni matanga ya mtoto hajaanza shule ama anayenyonya, wanasema huyo ni malaika, hana hatia. Kama unasoma Biblia, soma vizuri. Binadamu huzaliwa na dhambi. Tenda ndiye hajatenda. Nikupe thibitisho rahisi. Ndio maana hakuna shule ya kutenda dhambi, lakini kuna shule ya kujua Mungu, inaitwa kanisa.
Yes.
Maana hauhitaji kufundisha mtu kutenda dhambi. Iko default. People are sinners by default. Wale watarakilishi wanaelewa hiyo lugha. Yaani imeundwa, iko ndani, asili ya uovu. Amen.
Amen.
Ukiuliza tu mtu, ulifanyaje hii? Hata anakushangaa hiyo swali ni ya nini? Maana ni sura ya 3 mstari wa 23. Romans 3:23.
Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23 Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa maana
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wote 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 walio wapi wasio wapi, wenye wametenda na wenye hawajatenda. Yaani bora wewe ni binadamu, una asili ya uovu. Nasema unazaliwa mdhaifu. Ndio maana nikwambia udhaifu. Ndio maana hata mtoto mdogo akishikwa na joto kwa mwili ulia, maana ana udhaifu.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini mtu anapogeuka pande nyingine, udhaifu unaenda. Bwana pe sifa.
Amen.
Soma nami kitabu cha Waebrania 9:11, Hebrews 9:11. Nataka tuende kasi kwa sababu nimeona muda haipo upande wetu. 9:11 Waebrania.
Kitabu cha Waebrania 9:11 Biblia inasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema hiyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika mkono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu patakatifu pa patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Aha.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ya ndama na ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho isiyo na mawaa.
Aha. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua saa shida ni kwamba ninasoma sehemu ambayo ndio uelewe, inabidi urudi kwa mianzo. But kwa ufupi ni hii. Kabla Yesu kuja kufa msalabani, watu walilipia dhambi zao kwa kuleta dhabihu. Ukitenda dhambi fulani, maandiko inasema leta kondoo asiye na ila.
Yes.
Unaweka mkono juu ya kondoo, damu kando ya madhabahu. Neno linasema kwa ajili ya upatanisho, ili kwa hiyo damu isiyo na hatia, wewe mwenye hatia Mungu akukubali. Lakini neno linasema hiyo ilikuwa inaosha tu mwili.
Yes.
Yaani inafanya kuhani akiona huyu aliyetoa jogoo anasema huyu sasa ni msafi, lakini mtu wa ndani hajasafika.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio hii ambao Yesu anasema ama maandiko inasema, yeye alipokuja ilikuwa ni damu isiyo na mawaa, akiwa ni mwana wa Mungu, wamefanya mapatano na Baba, ninaenda kuwafilia hawa, nikirudi uwapokee,
Yes. Yes.
ninasimama kuwalipia, wasipeleke damu tena.
Amen.
Na ndio maana ambaye bado mtu anakuambia ulete dhabihu ambayo iko na damu, huyo mtu ni mchawi.
Mm-hmm. Yeah.
Haijalishi anabeba Biblia. Na nilidhani wenye wanajua ukweli wa maandiko watasema amen hapa.
Amen.
Ama huwa mnabeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa wachawi ndio wanaitisha kuku, sijui kondoo, sijui nini. Na maajabu damu yenyewe wanamwaga na kuku wanakula. Hasara kwa mwenye kutoa. Haleluya. Yesu alipomwaga damu, zile ambazo zilikuwa zikimwaga ya wanyama zilikuwa zinafunika dhambi.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kama huyu ndugu akitenda dhambi, alafu tuwaulize, tuweke material mbili. Amen.
Amen.
White and black ama red and white, na tuseme chagueni nguo ambayo inafaa huyu muovu.
Mm.
Hebu niambie utachagua rangi gani avalishwe haraka?
Black.
Black, nyeusi kabisa, maana ana uovu.
Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Na walipochinja makondoo walichukua, haleluya, nguo nyeupe wakafunika nayo mtu ambaye ana roho nyeusi.
Hallelujah. Uh-huh.
Na leo hii kuna wengi ambao roho ni nyeusi, lakini wanaingia mlango inaitwa kanisa, wakijifunika na manguo zinaweza itwa dini, zinaweza itwa sala fulani, zinaweza itwa hitimu ya uongozi kanisani, zinaweza itwa nguo ya kuwa mwanakwaya, zinaweza itwa, yani ni nguo nyingi. Lakini nataka nikuonyeshe kitu kuhusu Yesu alafu tumalize.
Amen.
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 Nataka nikuonyeshe kitu kuhusu Yesu alafu tumalize. Yohana sura ya 2. John chapter 2.
Kitabu cha Yohana 2.
Ama soma chapter 1 verse 29. Kabla hatujaenda kwa 2. Verse 29 chapter 1. Yohana 1:29.
Kitabu cha Yohana 1:29 Biblia inasema, wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Hafuniki, anachukua.
Mm. Yes.
Nasema hafuniki, anachukua.
Yes. Mm.
Mtu akichukua dhambi, aondoae dhambi.
Yes.
Unajua hii wokovu imehubiriwa jameni, lakini ni jambo rahisi, si ngumu. Saa zingine unaweza ongea wokovu mpaka mtu aseme sasa gani ndio gani?
Amen.
Anaenda huko anaambiwa ni msalaba nyekundu, anaenda huko anaambiwa kutubu, anaenda huko anaambiwa kesha, anaenda huko anaambiwa kupewa jina ya Biblia. Sasa mpaka watu wamechanganyikiwa.
Yes.
Lakini tuko pale tulipokuwa wadhaifu.
Yes. Mm.
Na leo usiwe na haraka, mvua ilitubariki, mahindi iko nje, hatuwezi laani mvua.
Yes.
Kwa hivyo tutamaliza vizuri na tuende salama. Ukiona vile nimefika penye nimefika, tuko kumaliza.
Amen.
Hii injili pia hatuwezi maliza. Leo inaokoa 10 ama 5 ama 50, waliobaki siku ingine.
Yes.
Amen.
Amen.
Neno linasema Yohana alipoona Yesu anakuja, mjue Yohana alikuwa nani? Mtengenezaji njia.
Mm.
Sema tazama. Alisema tazama Mungu.
Mm-mm.
Alisema tazama mwana wa Mungu.
Uh-uh.
Alisema tazama mwana kondoo.
Yes.
Yaani alisimama kwa niaba ya zile kondoo zenye watu walikuwa wanachinja ili kufunika uovu.
Uh-huh.
Ye sasa amekuja kama mwana kondoo, afuniki, zaliwa na uchawi ya kwao.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Yesu akiingia hamuachi kama amefunika uchawi na kanzu nyeupe.
Yes.
Anaondoa uchawi yenyewe ili Mungu akimuona anaona kenye aliumba si kenye ilichafuliwa na shetani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka usome mstari wa 35.
Mstari wa 35.
Aha.
Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake.
Yes.
Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu.
Aha.
Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu.
Wakamfuata Yesu.
Yesu.
Sasa nataka uone wanafunzi wa Yohana walikuwa wa Yohana mpaka Yesu alipokuja. Na Yesu alipokuja aliwa hand over.
Yes. Uh-huh. Yes.
Leo hii ninasikia, haleluya, kama pastor hivi, mimi ni mchungaji.
Hallelujah.
Unasikia huyu ndugu badala afuate Yesu Mwokozi, anafuata pastor.
Uh-huh.
Naomba hizi zifunuliwe sasa, hakuna mvua. Dirisha kulala hapo kwa ukuta inahitaji nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor wangu hakusema huyu si pastor wetu, kanisa letu hatufanyi hivi, dini yetu hatufanyi hivi. Natamani sana tunge hand over wanadamu kwa Yesu, maana sisi wachungaji fungie kwamba wewe ni wetu.
Amen. Mm.
Kama wewe ni wangu, lazima uwe ni wa Yesu.
Yes.
Maana mimi damu yangu ikikamuliwa haiwezi osha dhambi, lakini ya Yesu ikikuosha inaondoa ukahaba, haifuniki.
Yes. Mm. Amen. Yes.
Haleluya, haifuniki.
Hallelujah. Amen.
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 Leo cheo imefunika dhambi ndani ya dini. Cheo ya na hii mtu hatapenda, lakini ndio maandiko.
Mm. Yes. Mm.
Haleluya.
Hallelujah.
Bora niingie church kama tumbo imenitangulia ama matako imenitangulia kwa nyuma. Wanasema leo tumepata samaki kubwa, huyo itabidi awe deacon.
Yes.
Bora mtu achangie mabati 10 ya kujenga nyumba ya Mungu kama hii, huyo sasa ni kiongozi.
Yes.
Sasa mabati imefunika dhambi.
Mm.
Bora mtu anunulie pastor suti, huyu sasa ni mwalimu wa ushirika. Suti imefunika dhambi.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hakuja kufunika dhambi, maana hapendi wanadamu waishi katika udhaifu.
Yes. Amen.
Anataka wanadamu waishi kwa nguvu.
Amen.
Haleluya. Ukiona mjusi kafiri haustuki, ukiona nyoka haustuki, ukiona paka yenye imenyolewa haustuki, ukiona binadamu ambaye hana kichwa haustuki.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 14:6. Haraka sana, Warumi 14 mstari wa 6. Naelekea mwisho. Haleluya.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 14:6.
Ama iko Romans.
6, samahani kwa hiyo. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Nataka nimalize nikisoma mahali katika maandiko.
Amen.
Bwana apewe sifa. 6 ilisema alitufilia tukiwa tungali wadhaifu ama wanyonge. Amen.
Amen.
Leo hii ni tamaa ya Yesu, ni tamaa ya Mungu, ni tamaa ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Watu waondolewe udhaifu.
Amen.
Udhaifu ambao inafanya msichana wenyewe anaishi katika uasherati ndani ya church. Mzee wa wenyewe anaishi kwa pombe ndani ya dini, maana imemlemea. Hii kitu inamchoma, anapuliza akimeza, lakini kesho pesa yake, saa hii mahindi iko inatengenezeka kwa shamba, hivi karibuni kuna mavuno.
Mm. Mm.
Ndoa zingine zitaharibika kwa sababu wameshell mahindi na mzee akapotea nayo.
Mm. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo hii, amen, kuna mtu ambaye amefuga kapanya ambayo si panya ya kawaida.
Amen.
Yaani amekuwa mdhaifu kiasi kwamba panya amekuwa Mungu.
Uh-huh.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo hii Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anatembea na dawa kwa mfuko.
Maana hakuna vile maisha itaendelea bila hiyo dawa.
Mm.
Siongei kimadharau, lakini kati ya vitu zenye Yesu alilipia ni uponyaji wetu.
Yes. Mm. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Baadhi yetu alituponya.
Amen.
Naomba niseme hii kwa uchache alafu tumalize. Ndio niokoke, nilikuwa ninakunywa pombe chang'aa na nilikuwa naikunywa kabisa. Rafiki yangu mmoja alikunywa na mvua ikakuja, na shamba la kwake karibu na boma na nyumba ilikuwa imelimwa, iko kama ile breaking, iko na hizo tumawe mawe. Akaona mvua akasema wacha nipige touch nikimbie isinipate. Alijaribu sana, lakini alipofika kama mita 10 afike kwa nyumba, alianguka na mvua ikampata. Alijaribu miguu yote hata kutambaa, alinyeshewa ikaishia hapo kama ananyeshewa. Keshoe tukikutana ananiambia, yani hii kitu inaniangusha kama mjinga. Hii kitu siku moja nitaiacha. Hakuacha, maana yeye ni mdhaifu.
Yes.
Udhaifu ni wakati mtu anakuambia usherati ni mbaya, lakini bado unajipata pale.
Mm.
Udhaifu ni wakati unaambia uwizi ni mbaya, hata we unajua, lakini bado unajipata pale.
Yes.
Udhaifu ni wakati unaenda na wake za wenyewe, watoto wa wenyewe, lakini unajua ni ovu, lakini bado unajikuta.
Yes.
Hii inaitwa umelemewa. Na ndio tumekuja kumleta Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima.
Amen. Amen.
Naomba nikimalizia unisomee kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8.
Amen.
Tutasoma hadi wa 9 hapa ama wa 10. First John
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
3 wa 8.
Kuanzia mstari wa 8 Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Komea hapo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi.
Yes.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi amekuwa bwana mtawala wake.
Uh-huh.
Moyo wa ndani haitaki, lakini mtawala anamsukuma.
Uh-huh.
Atendaye dhambi, iwe ni uongo ni dhambi,
Uh-huh.
iwe ni vita ni dhambi, iwe ni ulevi ni dhambi, iwe ni usherati ni dhambi, iwe ni fitina ni dhambi.
Yes.
Haleluya! Iwe ni masengenyo ni dhambi.
Hallelujah. Mm.
Ni wa nani?
Ni wa Ibilisi.
Hata awe bishop ni wa Ibilisi, hata awe deacon ni wa Ibilisi, hata awe amejenga church na pesa yake ni wa Ibilisi.
Eh. Mm. Yes. Eh. Yes. Yes.
Hata awe amepeana shamba ya kanisa.
Mm.
Unajua wengine wanadhani ukitoa shamba ya kanisa, shamba ya kanisa inakutakasa unakuwa malaika. Uongo, na shindwe milele hiyo pepo.
Mm.
Atendaye dhambi. Hebu endelea kidogo mtu apate kitu.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Aha.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili Yesu
Hey, asante. Mwana wa Mungu ni nani? Yesu alikuja ili afanye nini?
azivunje kazi za Ibilisi,
Azivunje kazi gani hizo? Dhambi na uwezo wa dhambi.
dhambi. Yes.
Shida tu ni kwamba havunji kama utaki.
Uh-huh.
Ja, kama sasa hivi vile nimevaa suti hivi, naweza funika uovu na suti. Alafu akisema sema wewe unajua mimi ni nani? Mimi ni reverend, usiniambie. Eh? Uone hao watu wote wako chini yangu, ninawapeleka mbinguni. Na wewe unaenda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema alidhihirishwa ili azivunje, na hata vunja kama huyu ndugu yangu si hivyo, lakini ikiwa yeye ni muongo asiposalimisha.
Yes. Mm. Uh-huh.
Ukitaka kama ulikuwa unaandika, andika Matthew chapter 11 verse 28 to 30, utajisomea. Asipoileta aseme Yesu, uongo inanimaliza, imenifanya mtumwa, imenifanya mdhaifu, niondolee, haiwezi toka.
Yes.
Na unajua dhambi watu huficha.
Mm.
Ya, ndio maana hata mwenye amefuga kanyoka yake eneo hii, Haitembezangi kama kondoo akikula nyasi kwa barabara.
Yes.
Hata akinywesha uji, ananywesha siri siri. Hataki wakwe wajue.
Yes.
Hiyo inamaanisha nyoka amekuwa Mungu. Maana anatoa sadaka kubwa. Mungu atusaidie.
Yes.
Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Hebu soma kidogo alafu tumalize.
Mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Aliyezaliwa na Mungu.
Yes.
Sasa umenileta pazuri. Kumbe Mungu huzaa. Kuna mama hapa amewahi jifungua?
Yes.
Una mtoto? Anakufanana? Nini inafanana kati yako na yeye? Maana unaweza kuwa wewe ni mrefu ukazaa mbilikimo. Nini itaonyesha ni mtoto wako? Wacha sura haiko, yeye ni mweupe, wewe ni mweusi. Nini anaonyesha ni mtoto wako? Chembe chembe ya damu.
Yes.
Ehe. Sasa tuko hapo. Sasa tuko hapo. Maana wote waliozaliwa na Mungu, sio waliozaliwa na dini.
Yes.
Mimi nilibatizwa miaka ya 72. Mimi nilibatizwa kwa kanisa. Hii ndio kanisa ya kwetu. Shindwe milele. Kanisa hata si jengo.
Yes.
Kanisa hata si dini yenye imesajiliwa kwa Attorney General.
Yeah.
Kanisa ni mwili wa Yesu.
Amen.
Hey, waliozaliwa, soma.
Maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Hatendi. Kwa nini hatendi?
kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake.
Uzao wa Mungu wakaa ndani yake, uzao wa Mungu.
Amen.
Nilikuwa nataka nimalizie hapo, lakini naomba tu hiyo kuzaliwa imenigusa. Kwa hivyo wale ambao wamekaa chini, simama juu. Simama juu, simama juu. Aya, kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Ya.
Kitabu cha Yohana 1.
No. Enda kwanza kwa 3 mstari wa 6, alafu turudi kwa 1:12, alafu tuombe. Yohana.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 6.
Yes.
Biblia inasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Amen.
Amen.
Mama yangu aliponizaa alinizaa kimwili.
Yes.
Lakini nikimpokea Yesu ninazaliwa kiroho.
Amen.
Sasa sifuati mwili, maana mwili imelemewa.
Yes.
Imeondoka.
Amen.
Dhambi ikijaribu inapata kushindwa, maana nimekuwa thabiti.
Yes. Amen.
Maana akae ndani yangu alishinda shetani, na sasa ananishindia dhambi.
Amen. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu 1:12 na 13, alafu tuombe tuende home.
Kitabu cha Yohana 1:12.
Waliompokea, sio kutubu, sio dini, sio Biblia, sio cheo kanisani, sio kwaya, sio upasta.
Yes. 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 Yes.
Sema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kwa moto wa Jehanamu kuna sehemu imetengewa mapasta.
Yes.
Sasa mapasta walikuwa wanahubiria nani? Watu.
Watu.
Na watajipataje kwa moto? Hawakuzaliwa. Kinachoidhinisha mtu kuwa mwana wa Mungu sio toba, sio batizo, sio nguo rasmi, sio cheo kanisani, sio mchungaji.
Amen. Yes.
Mchungaji si njia.
Yes.
Yesu ndiye njia.
Amen.
Mchungaji sio uzima, Yesu ndiye uzima.
Amen.
Njia ya mbinguni ni Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Situmalize hii jambo.
Amen.
Jioni ya leo huenda uko hapa karibu na mbali, umesikia injili hii tangu Jumapili ya tatu nyuma, na leo unasema jameni, nimesikia. Mimi nina dini nzuri, lakini sijazaliwa na Yesu. Ndiyo maana uongo. Imagine unapigwa kwa sababu umeleta fitina kwa majirani, lakini bado unapata tu unaendelea. Maana wewe ni mnyonge.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Injili ni mviringo. Tulisoma unyonge katika Romans chapter 5 verse 6. Maana tulipokuwa tungali wanyonge, Kristo alitufilia.
Yes.
Leo Yesu anataka ampatie mtu nguvu ya kushinda sigara.
Amen. Yes. Amen.
Anayeweza addiction ni Yesu.
Amen.
Anayeweza pornography ni Yesu.
Amen.
Anayeweza masturbation kwa vijana ni Yesu.
Mm. Amen.
Anayeweza kunyang'anyana mashamba na kurogana ni Yesu.
Amen.
Anayeweza usherati, mwili kauke, wache hiyo tabia mbaya ni Yesu, si viboko, sio polisi.
Mm. Amen. Yes. Amen.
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 Haya, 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 mvua iliisha, songa karibu. Kuanzia kwa ile nyumba, njoo. Nataka tuombe leo, ni siku ya mwisho. Watoto wazuri, Mungu awabariki, muishi milele, kujeni. Yaani kama ninakuona njoo. Mlio karibu nashukuru. Mlio mbali mita 10 njoo. Dada unaenda wapi? Naongea na huyu. Ashas. Haleluya. Nimeita watu. Nimeita watu. Nimeita watu. Hiyo duka kama unataka iwe wholesale, funga kidogo njoo tuombe. Hiyo mboga kama unataka ishinde kibanda, uwe na wholesale, njoo tuombe.
Amen.
Haleluya. Yeah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Cheptais.
Amen.
Lakini mambo ya majina jameni, tuangalie vizuri. Ikiwa sasa hatujui ni gani scheme Cheptais, scheme nini, Mwangaza, Sokomoko tulifutilia mbali. Hiyo tulikataa. Hiyo Sokomoko inakaa kama jina yako. Orombe. Ukijua uko mbali na mimi nakuita. Ya, nakuita, nakuita. Asante Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima Bwana. Asante kwa ajili ya Cheptais. Baba, kwa majuma 4 umeturuhusu tusimame katika ardhi hii tukitangaza neno lako. Jioni ya leo Mfalme, imesikika, na wale wenye mioyo miepesi, Mungu wangu, neema iwafikie. Wasiookoka Yesu uwafikie, wakukimbilie, maana wote uliowazaa uliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Jioni ya leo Mfalme, kwa Roho wako Mtakatifu, shawishi mioyo ya wengi wakukimbilie, wasije wakalemewa na uovu wa ulimwengu huu. Nasema asante wakati huu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Pokea sifa Bwana. Na nyinyi mnaopita, hebu simamisha hiyo kitu, hiyo keyboard. Dakika moja, si ati mrudi, simama tu nikuongelesha alafu uende. Mnaoenda kidogo tu alafu muende. Ninawapenda sana. Na mahali mnapoenda Mungu awajalie. Na kama kuna mmoja wenyu ambaye hajatengeneza nafasi yake na Mungu, uende ukiwaza polepole, haijalishi wewe ni nani. Enda tu ukiwaza polepole, nyakati ni za mwisho, na Mungu awasaidie. Asanteni. Nataka kwa wakati huu, unajua vizuri ya kwamba uko katika ile upande wa udhaifu na unasema mimi namhitaji Yesu. Usijali we ni wa nani, hata sisi tulikuwa wa mtu. Mimi nilipookoka, kamati ilikaa chini kwa dini penye nilikuwa, wakidhani nimepokea dini nyingine. Nikamwambia hakuna dini nimepokea, kaeni, kaeni niwaambie kenye nimepokea. Nikaanza na wakasema tuache, tuache, hebu enda, enda na amani, enda na amani. Wokovu si dini. Amen. Ndio maana tangu nianze hujawahi nikitaja. Maana dini haikufilia mtu. Nataka tuombe nikimalizia na maombi ambayo ninafanya kwa dakika moja ni wewe ambao unasema mimi namhitaji Yesu kwa maisha yangu leo. Ukifanya hivi vile nimefanya, ukiona hii yenye tunahubiri hadharani mpaka tunanunua mitambo tunaweka ndio isikike, ujue hii haina ukarabati. Hii tu ni peupe hivyo. Kwa hivyo wewe nao usiogope. Unasema uwe kijana, uwe mama, uwe mzee. Mimi alinipa huruma zake, niliokoka nikiwa kijana, sijajuta. Nisaidie kuangalia, unayeinua mkono inua vizuri. Nataka nikuombe. Hawa watoto ni wangwana. Mungu awabariki na muishi milele. Hawa watoto, hey.
Haki na mlete mwangaza na mlete baraka kwa jamii zenyu sana. In fact, baada ya hii nitawaombea nyinyi, ni wa baraka. Kuna yeyote umeona mkono wa mtu? Sitaki tupoteze muda, wakati haipo. Kuna yeyote? Na unajua inashangaza kwamba mnanisikia mpaka mnaniangalia mkitabasamu, na nimewaita tu mkuje dakika moja. Hata mngesema kama kuna mwizi ataiba hiyo nyanya na mboga, ni watume ushers awachungie. Mkuje tu tuamini Mungu. Unajua mimi sipendi na ninajua Mungu hapendi mkae kwa vibanda. Mungu anataka muwe na wholesale. Na yeye ndiye ubariki watu. Haya. Mimi namaliza. Kuna yeyote? Kama kuna mwenye uliona msalimie alafu mlete. Nataka niombe nimalize. Nataka wanaoenda mbali waende mapema. Haleluya. Kwa hivyo hamna yeyote. Haya, watoto ambao mmeinua mkono njoo. Na mtakuwa alama na watu watajua. Njooni. Yeah. Kwanza hakuna mwenye anakufa akiwa mtoto. Yesu hakuleta mauti. Nyinyi ni wazuri. Nyinyi ni wazuri. Funga macho tuombe, msijali. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Ulisema Yesu, wacheni watoto wadogo waje kwangu na ukawabariki. Ninabariki watoto hawa. Jamii penye wanatoka, natangaza nuru yako. Baba, ulisema utaweka sifa kwa vinywa watoto wachanga. Weka sifa ndani ya vinywa vya hawa. Wanapoenda Sunday school, wanapoenda kwa shule yao ya kanisani, Baba, washike neno, na hilo neno ilete nuru, ilete mabadiliko katika boma zao. Wanapokuwa watu vijana, natangaza wokovu mbele yao, neema iwapate, wafanyike wana wa Mungu na maisha yao ya usoni. Baba Mungu, natangaza watakuwa watakaopachika miji, vijiji, mataifa kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya ufalme. Baba, walinde na ajali, walinde na mauti, walinde na magonjwa, waishi wakifurahia mema ya nchi. Kwa jina la Yesu tunaamini na kuomba. Semeni amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Nataka niombee shamba hili alafu tuende. Amen. Aliyekuwa na Biblia, fungua kitabu cha Haleluya. Kitabu cha Kutoka ama Walawi, wacha nione. Walawi 18:24 kuendelea. Walawi 18. Unajua nasema kwa kipasa sauti ndio uende ujisomee.
Kitabu cha Walawi 18 mstari wa 24. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Aha.
Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu mojawapo, yeye aliyemzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyotapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu.
Amen.
Amen.
Hii ardhi ambayo mnaona kulingana na maandiko utapika watu. Unaweza ibandika jina yoyote. Kuna jina inaitwa mtoro. Yaani mtu unaenda mahali nani unafungua duka inakushinda, unaenda Kachibora. Unaenda inakushinda, unahama. Wengine unanunua shamba. Mwaka jana ulikuwa Bungoma ikakulemea. Ukahama ukauza na nyumba. Ukakuja ukashika huku, umenunua. Si ati umeiba, umenunua.
Yes.
Lakini neno linasema watangulizi wakifanya uovu, nchi unajisika na utapika wenyeji. Si vizuri. Haleluya.
Amen.
Mtu kwa pesa zako, ama kama ni shamba ya ukoo, ifike mahali na kukataa. Yaani kama ni magonjwa, ukienda kwa anko Laikipia una amani. Ukirudi kwako hakuna amani. Hiyo ni nchi imekataa. Na hapa haitakikani ikatae mtu.
Amen.
Kama wenyeji waliamua hapa pawe center, haifai iwe hii kitu hii.
Amen.
Mtakana iwe kitu kuu, ikule mashamba ikienda na iwe muji kama wenyeji walitaka.
Amen. Amen. Amen.
Na hivyo ndio imetuleta.
Amen.
Kisicho cha Mungu kitapikwe, kilicho cha Mungu kiidhinishwe, kithibitishwe na ikastawi.
Amen. Mm.
Iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni boma, iwe ni shamba, iwe ni mifugo.
Amen.
Nilienda kuhubiri mahali jioni moja, nikaongea na Mungu. Na kilichofuata siku iliyofuata tukapewa habari ng'ombe mbili kubwa zimekufa. Nilipouliza nikaambiwa ng'ombe mmoja aliwahi fuata mwalimu mmoja na akamsukuma na mwalimu akawa mwendawazimu. Ng'ombe wa pili nikaambiwa ilisukuma mama mmoja na akakufa. Hao si ng'ombe,
Mm-hmm.
wametiwa vitu.
Yes.
Na ndio ninasema hapa, Mungu aliyeziumba eneo hii hata ruhusu wanyonge waaminifu wateseke kwa mikono ya waovu.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes. Mm. Amen.
Madhabahu ya Mungu haiwezi simama hapa
Amen.
na adui aendelee kutesa wenyeji.
Yes.
Hii nchi itatapika waovu, lakini wenye haki watastawi hapa.
Amen. Amen.
Wakianzisha biashara itasimama.
Amen.
Unayeuza Kenya istahili pombe, sigara, chang'aa, nisikize,
Mm.
kabla haijakutapika mkimbilie Mungu.
Amen.
Mlango wa neema umefunguliwa.
Amen.
Ndio maana tunahubiri mchana na mlango uko wazi, lakini kabla ya muda mrefu hatuwezi taka mtu akufe, maana Yesu hakuja mtu akufe.
Amen. Amen.
Alikuja walio na shida waishi, na ndio imetuleta.
Amen.
Kwa hivyo nipe hiyo mchanga.
Amen.
Mchanga umetoa wapi? Hapa kwa barabara. Hebu nione kama imenyeshewa. Kwa nani? Wewe. Nataka tuombe. Kama shamba ina mdomo inamaanisha ina masikio. Sina masaa ya kukuongelesha mengi. Ardhi inasikia na tutaiambia na itatii. Ni ile tu naomba isikutapike. Aya. Miezi 7 kutoka saa hii. Miezi 7.
Yes.
Leo ni mwezi wa 7.
Wa saba.
Hiyo ni mwezi gani? Next year mwezi kama wangapi? Wa pili, wa tatu. Amen. Ikiwa kuna mwenye neno la Mungu litampata, tafadhali fikisha ripoti kwake. Kama kuna watu wamefuga machura eneo hii, endeni muwaambie ya kwamba nimesema kwa sauti ya Mungu ya kwamba nchi hii hatungependa itapike mtu yeyote.
Mm. Yes. Mm. Amen. Yes.
Maana licha anafuga nyoka na hiyo vitu, alinunua shamba, ama kama ni mwenyeji, si vizuri mtapike. Ni ile inabidi vitu za msituni ziende msituni.
Mm. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mrogi na mchawi aliye hapa, mwendeni muambie nimesema miezi 7.
Amen.
Aidha waache,
Amen.
maana si vizuri ardhi hii wateme.
Mm.
Ya, maana tunaenda kumwambia Mungu huruma zake zionekane hapa, kulingana na Zaburi 103 mstari wa 3.
Amen. Amen. Amen.
Njoo kama ulikuja, wewe kuja tu ufanye kazi umalize. Bado ni mchanga tu, hakuna kitu mpya hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, kabla hatujakuwepo hakuna hata mwenye shamba eneo hili lote alikuwa. Kabla Kenya haijakuwa Kenya, ilikuwa bahari, hujaitenga ikawa nchi kavu. Ulijua ni nani ataishi hapa. Mungu, na umetutuma kwa sauti hii Baba, ninatangaza ya kwamba ewe ardhi unisikie, walio kunajisi kwa maovu ya siku zilizopita, kama kuna damu ulikunywa ya watu, ya wanyama, ya ndege na ya kila aina, dhabihu zilizotolewa juu yako, umekuwa ukitapika hata walio wema. Jioni ya leo kwa jina la Yesu na kunyamazisha ya kwamba waovu ni heri kwao, wanapolima juu yako watastawi, wanapofanya biashara watastawi, Wanapoishi eneo hii watastawi, itakuwa vema nao na kila kinachowahusu kitafanikiwa. Na ninakuamuru kwa jina la Yesu, yeyote aliye najisi, neema ya miezi 7 ikiisha, akikataa kugeuka, umtapike kuelekea kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, kwamba eneo hii hakutaishi mchawi, hakutaishi muovu wa kutazama nyota, mbao, maini, anayetabiri kwa roho za waliokufa, waaguzi, Mungu wa rehema, diviners, na kila mwenye kutenda uovu anayesababisha nafsi za watu kupotea, hataishi ifikapo miezi 7 kutoka leo. Baba, kwa hiyo miezi 7 kama vile ulivyotangaza Ninawi, wataka kukimbilia wahurumie, wasamee na uwaponye. Wataka ukataa, Mungu asiishi eneo hii. Wacha nyayo za miguu yao iwake moto, wahisi kwamba hapa hapawezekani tena. Maana Mungu wema hawatahangaishwa, watakatifu wateule hawatahangaishwa, wachawi hawatawahangaisha, wanyama wanaofugwa na watu ilhali wanafaa kuwa msituni hawatawahangaisha. Na ninakutangazia ardhi, tema kila hayawani wa msituni kuanzia leo. Nyoka watoke penye wamefichwa na wanadamu, ndege wasiofaa, wanyama wa msituni walio katika manyumba, kwenye mitungi, kwenye mito. Ninatangaza 5 kilometer radius kuanzia sasa, wahame na wawe visiwi, wasisikie wakiitwa na waliowaweka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana umetenda. Asante Mfalme. Haleluya. Weka wakfu ardhi hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ya kwamba ardhi wewe umetakasika na uponyaji upatikane eneo hii, Yesu aonekane na baraka za Mungu zitawale, magonjwa yapone, watu waokoke, wazee, vijana, watoto wa mama waokoke, wakombolewe, magonjwa yapone na watu waishi na amani, ndoa zipone, mabiashara na mashamba, kazi ya mikono ya watakatifu ipone na ibarikiwe katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa kwa sababu ya uaminifu wako, kwamba ardhi hii tunapoirejesha kuguza ardhi hii, ukatii na ukatende tulivyotangaza, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Baba, kwa jina la Yesu natangaza amani eneo hii. Natangaza amani kwa watawala, watu wa serikali. Natangaza amani, Mungu wangu, kwa wazee wa mitaa, kila mtu anayesimamia serikali eneo hii, wache kujua. Na Mungu, ninaombea wazee wa mama, vijana, jamii wote eneo hii, uwabariki Mungu wangu, watende mema wanaotenda kwa bidii Baba, kwa uaminifu, kazi ya mikono yao ibarikiwe. Na tunapotoka hapa, wateule wote waliokuja kwa kikuja kwa wiki 4, Baba uwabariki, kwa kuwa sehemu ya injili hii. Utakapokumbuka waliohubiri, Baba usiwaache nyuma, uwatende mema na uwabariki. Kwa jina kuu la Yesu tunaamini na kuomba,